Mradi wa kukarabati na kuboresha uwanja wa ndege wa Sumbawanga, mradi huu ulisainiwa tarehe 29 Aprili 2023 baina ya mtendaji mkuu wa TANROADS dhidi ya mkandarasi MSC Beijing Construction Engineering Group Company Limited. Gharama za mradi wa ujenzi ni shilingi bilioni 60.1. Mradi huu unafadhiliwa na European Investment Bank. Na sasa amefikia hatua ya kuweka tiles na kupaka rangi na upitishaji wa mabomba machafu. Aidha, upande wa ujenzi wa terminal buildings, mkandarasi ameshachimba msingi kwa ajili ya jengo la abiria na ameshamwaga zege tangulizi, yani blinding, kabla ya kuanza kusuka nondo kwa ajili ya nguzo. Hadi hivi sasa, kulingana na mpango kazi, Mheshimiwa Waziri, mkandarasi yupo nyuma kwa asilimia 14.6. Mkandarasi ameshalipwa malipo ya awali, yani advance payment, kiasi cha bilioni 8.3.
That means fedha kama mlivyosikia ipo, na hawa watu wameshalipwa ile fedha ya awali na hakuna fedha ambayo wanatudai. Lakini changamoto ambayo nimeiona ni kwamba bado wako nyuma kwa asilimia 14.6 tofauti na pale walipokuwepo. Sasa wasiwasi wetu ni kwamba wanaweza wasikamilishe ujenzi wa uwanja huu kwa muda. Maelekezo ambayo nimetoa kwa meneja wa mkoa, lakini pia kwa TANROADS makao makuu na kwa meneja, kwa mhandisi mshauri consultant, moja ni kwamba watengeneze mpango ambao utahakikisha kwanza wanaziba ile nafasi ya walioko nyuma ile asilimia 14.6. Watafute utaratibu wowote, kama ni kuongeza wafanyakazi, kama ni kuongeza vifaa, kama ni kuongeza masaa ya kufanya kazi, walifanye ili wazibe ile nafasi, kwa sababu walitakiwa wawe kwenye asilimia 20 na sasa wako asilimia 6. Kwa tuko nyuma sana, na tulikuwa na kipindi cha ambacho sio cha mvua kuanzia mwezi wa bahati nzuri wakati mradi unaanza mimi nilipita. Hilo la kwanza lazima lifanyike, lakini pia ni bora naagiza kwamba mtendaji mkuu wa TANROADS ambao wanasimamia amtume mkurugenzi anayesimamia viwanja vya ndege aje aangalie kama kuna changamoto yoyote ya kiusimamizi katika uwanja huu, kwa nini hauendi kwa kasi inayotakiwa.
Kwamba tumepokea maagizo kama ulivyotuelekeza. Kama ulivyoelekeza, tutashirikiana na mhandisi mshauri kuhakikisha kwamba sasa tunafanya rejea ya ule mpango kazi ili kukava ule muda ambao wa asilimia 14.6 ambao mkandarasi anaonekana yuko nyuma.
Waziri wa Ujenzi, kama ambavyo ilani imeelekeza kwamba tunakwenda kuifungua nchi kupitia viwanja vya ndege. Na ukiangalia mkoa wa Rukwa unapakana pia na nchi jirani. Maana yake hii sasa uwanja huu unaenda kuwa hub. Pamoja kwamba ni uwanja wa ndege wa mkoa wa Rukwa au uwanja wa ndege wa Sumbawanga, mimi naona kama ni uwanja wa ndege wa kimataifa. Na kwa kuwa mkataba wao unawataka kukamilisha mwezi Machi 2025, sisi serikali ni wajibu wetu kuhakikisha tunawasimamia watu yale yaliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais yanatekelezeka kwa mujibu wa mkataba.